Nakabidhiwa chama hiki kilikuwa hakina kanuni ya uendeshaji wa chama. Nakabidhiwa chama hiki kilikuwa hakina itifaki. Lakini haya yote tumeyapata sio kwa ajili ya MBOWE, ni kwa sababu tulifanya kazi katika umoja wetu, tukiweka mawazo yetu pamoja. Hata leo tuna wajibu wa kuweka mawazo yetu pamoja. Yeyote miongoni mwetu anayefikiria kuna mambo yakifanyika yatakifanya chama hiki kiwe bora zaidi, milango iko wazi. Hatuna sababu ya kulumbana. Kama kuna mambo ya kurekebisha kwenye katiba yetu, tufanye kwa namna ambavyo katiba yetu imeruhusu, kwa umoja, kwa upendo, kwa kushirikishana. Haya yote yanawezekana kwa sababu chama cha siasa, katiba za vyama vya siasa, kanuni, maadili na miongozo yake ni nyaraka zinazoishi, wala sio sawasawa na Biblia takatifu ambayo ilishaandikwa haiwezi kufanyiwa marekebisho, au sio sawasawa na Kurani tukufu ambayo imeshaandikwa hatuwezi kuibadilisha badilisha kila siku. Chama cha siasa ni chama kinachoishi. Nyaraka za vyama vya siasa ni nyaraka zinazoishi. Dunia inaishi, yanatokea mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya kijamii na kiuchumi ambayo yanapelekea ulazima wa kufanya rejea na kurekebisha mambo yetu kadiri muda unavyokwenda na mahitaji ya wakati. Kwa hiyo, ndugu viongozi wenzangu, tusitafute wakati wote sababu za kuleta ugomvi miongoni mwetu. Kila mmoja ailinde taasisi hii. Tunapoona kuna cha kurekebisha, tushauriane, turekebishane katika masuala ya kujenga umoja na mshikamano wetu. Ninyi ni wazee kama mimi. Juzi nilikuwa naongea na vyombo vya habari, nikakemea tabia moja. Tabia ambayo inaanza kujengwa na vijana, kuufikiri uzee ni laana, kutokuona uzee kama busara, kutokuona uzee kama uzoefu, na kutokuona uzee kama maktaba ya chama. Kwamba tunaweza kuwa na ujasiri wa kuwahukumu viongozi ambao wana umri mkubwa katika chama chetu. Nilikuwa naangalia maazimio ya baraza la wazee wa chama hiki. Miongoni mwa maazimio ni kuhamasisha wazee kugombea serikali za mitaa. Sasa chama chetu kinajinasibu vipi kuhusu wazee kwenye chama hiki? Kwamba tukishafikia umri wa kustaafu, ninyi wazee hamna thamani ndani ya chama hiki? Haiwezekani. Na ngoma ya watoto haikeshi. Nataka wakati wote tutambue nafasi ya wazee, tutambue nafasi ya kina mama, tutambue nafasi ya vijana, na wote kwa pamoja tuweze kutengeneza Chadema iliyo na nguvu zaidi. Kuna vijana wa miaka 20 akili zao zinawezekana zikawa zinafanana na wazee wa miaka 100. Na inawezekana kuna wazee wa miaka 80 ndani humu wana busara kuliko vijana kwa mbali sana. Tuwaheshimu wazee wa chama chetu. Tutambue mchango wao kwenye chama hiki. Wazee waliodumu miaka mingi kwenye chama hiki wasigeuzwe leo kuwa laana ya chama hiki, badala ya kuonekana ni watu ambao wametoa mchango wa hali na mali kuijenga Chadema ikafika hapa iliko leo. Hiki kitu hakiko sawa. Tusiwahukumu watu, tusherekee michango yao kuifikisha Chadema hapa ilikofika leo. Asanteni sana wazee wa chama. Asanteni kwa kunishirikisha. Natambua mna siku nzima ya kwenda leo. Wale ambao mnamaliza muda wenu, asanteni kwa utumishi wenu. Wale ambao mtapokea kijiti, kipelekeni chama hiki mbele kwa wivu mkubwa.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah. Tuko live.